Ĩrandĩka maũndũ ta skiza tune ya thimũ yaku. Hihinya *837*3213# na wĩgwatĩre rwĩmbo rũrũ ta rũgambi rwa thimũ yaku.
Ĩ hihi nĩ ũracaria handũ ũngĩthomera gũkunya ngita, piano kana mĩgambo nĩyo vocals? Rehoboth School of Music maheanaga mathomo ma kĩrathi kĩa igũrũ mũno. Macerere Nyeri Town harĩa opposite Naivas Supermarket, kana waranĩrie nao kũhĩtũkĩra namba cio cia thimũ 0715 031 506. Rehoboth School of Music, cama wa rwĩmbo nĩ inanda.
Na kusalimu kwa ufahari mkubwa tokea papa hapa kwa wakomavu wa fikra Atobani. Yote haya tunasema siku zote ni kwa jala ya Kemora. Nuru inapozidi kung'aa tunazidi kuangaza na kuzidi kumeremeta zaidi, kwani kama wasemavyo usiku wa giza haumeremeti kwa nyota moja. Sote sharti tuzidi kung'aa. Karibu kwenye mukhtasari wa runinga ya GTN saa 1. Leo ikiwa ni jioni ya siku ya Jumanne tarehe 9 mwezi Januari mwaka 2023, sema nasi kwenye mitandao ya kijamii upande wa Facebook na YouTube tuko moja kwa moja GTN TV Kenya, ndiposa tuzidi kushanzuka pamoja. Langu jina ni Munanu Makumi. Wafanyabiashara katika gatuzi la Nyeri wamelalamika kufuatia tukio la leo wakati huduma za M-Pesa ziliferi. Wakiongea kwa njia ya kipekee na runinga ya GTN, wamesema kwamba shughuli za biashara zilisimama kwa muda kwa wale wanaotegemea malipo kupitia lipa na M-Pesa. Aidha, wameirai idara ya Safaricom kuimarisha huduma za M-Pesa ili tukio kama hili lisishuhudiwe tena. Mwandishi wetu wa habari Victor Kadhumbe alizuru kwa wafanyabiashara katika eneo hili la Othaya na kutuandalia ripoti hii inayotukujulia dogoda la mukhtasari wa runinga ya GTN.
Wakiongea kwa njia ya kipekee na runinga ya GTN, wafanyabiashara tofauti ikiwemo ni wahudumu katika duka kuu la Emmanuel wamelalamikia tukio la leo ambapo mitambo inayowezesha huduma za M-Pesa kufikia Wakenya kufeli. Wamesema kwamba shughuli za biashara hivi leo zilisimama kwa muda, hivyo basi hawakuweza kuvuna kama walivyotarajia.
For the last 2 to 3 hours tumeaffectiwa na M-Pesa, transaction hazikuwa zinaenda through. Tumepoteza customer kadhaa juu customer anachukua vitu wakiekelea wanataka kulipa na M-Pesa lakini wanajipata hawawezi lipa. So kibiashara tumekuwa affected.
Kwa hii swala ya M-Pesa, venye M-Pesa imekufail saa hii, customer amekuwa na complaint kubwa sana juu unapata customer anakuja anafanya shopping, lakini shopping yake unaona analipa na simu. So like the M-Pesa is not going through na hana pesa ingine nafaa kuwa natumia na ni back to school, nafaa kuwa nanunulia mtoto mpaka mtoto vitu za kwenda shule. So like wame complain sana na tumepoteza customer wengi sana. Wengi wamekuja wananunua, kifika pale kulipa walipi, wengi wanatoka wanaacha vitu zao hapa.
Kama huu wenye tuko na back to school tumekuwa affected sana juu kama hii ndio peak ya kazi. Tungeomba sana isikue Ikitokea mara mingi, kwanza wakati kama huo back to school, anafaa kuiangalia sana juu kibiashara ndio tuko na kazi mzuri kulikana ukicompare na hizi wakati zingine.
Aidha, wameirai kampuni ya huduma za simu ya Safaricom kuimarisha huduma zao kwani wengi hutegemea malipo kutumia huduma za M-Pesa.
So tuna request Safaricom kwa siku nyingine kama hii ama siku nyingine tu ile tu yoyote tu, mjaribu tu kuangalia tu M-Pesa tu, juu M-Pesa ni karibu kila mtu sasa anatumia M-Pesa, almost 90% anatumia M-Pesa. So tunaweza request tu hiyo kitu at least wajaribu kuangalia sana.
Na tunge request kusikuwe na kitu kama hiyo ingine kutoka kwa Safaricom.
Jambo lili hili lilisitisha shughuli za uchukuzi katika stendi ya Othaya ambapo wengi wanaotumia huduma za M-Pesa walibaki vinywa wazi wasijue la kufanya.
Supervisor 2NK Othaya, na tuseme upande wa biashara leo tumeathiriwa sana na M-Pesa, hiyo ndio ya M-Pesa, juu hata customer wengi walikuwa wanataka kusafiri lakini wamechelewa mahali walikuwa watembee juu ya hiyo hitilafu ya mitambo ya M-Pesa.
Wito wao kwa Wakenya ni wawe na njia mbadala ya kulipa ili kuzuia msambaratiko wa shughuli zao.
Mtu anafaa awe anaegeza pesa mahali ingine, mahali anaweza chukua kwa haraka, juu sasa hiyo ya M-Pesa inaonekana inaleta delay kidogo, so anafaa watumie mbinu ingine. Ningewaambia warekebishe hiyo mitambo yao na waegemeze mitambo yao mzuri, juu sasa kama upande ya biashara imekuwa chini juu ya hiyo mitambo kwenda chini yao.
Na kitu inaitwa banking, kuna swipe. Tunafanya swipes, tunafanya cash transactions. Usikuwe yani unategemea kitu moja hivyo M-Pesa. M-Pesa leo kusema ukweli imetuangusha. Tumepoteza watu wengi sana. Unaona kaa saa hizi lines zilikuwa kubwa sana. Unapata mtu amefanya shopping, analipa na simu, inamwambia ngoje 10 minutes. Amekaa na watu wa students wako na time ya kufika shule, unaona inabidi aache hizo vitu. Naweza advise watu kuna credit cards hizo, mzitumie.
Wafanyabiashara tofauti wameirai idara ya Safaricom kuzidi kuimarisha huduma za M-Pesa ili kuzuia hitilafu za mitambo kama zilizoshuhudiwa siku ya leo. Nikiripotia nyumbani mwa vipaji na talanta, runinga ya GTN, nikiwa katika eneo bunge la Othaya katika kaunti ya Nyeri, jina langu ni Victor Gathumbi.
Naam, bila shaka ni taarifa nzuri sana kutoka kwa mwandishi wetu Victor Gathumbi. Kumbuka kwamba huduma za M-Pesa zilikuwa zimeferi katika masaa chache, lakini sasa hivi zinazidi kufanya kazi. Hivyo basi, kama hujafahamu haya, afahamu kwamba tayari sasa huduma hizi zimeweza kurejea kama kawaida. Wabunge katika bunge la kitaifa wamefanya kikao na wanahabari hii leo wakilalamikia kucheleweshwa kwa mgao wa hazina ya ustawishaji maendeleo ya maeneo bunge nchini. Wabunge hawa wamesema kucheleweshwa kwa mgao huu kumelemaza shughuli zao katika maeneo bunge yao.
Which is today, no single constituency has received a single cent of the NGCDF funds. None of us here have received, no single member of parliament. By now, CDF allocation should be 35% of the, on bursaries should be 35% of the CDF allocation, which translates to about 18.5 billion. No single cent has been disbursed in this respect, with the consequence that there are many pupils and students who are stranded all over this country. As we speak, CDF allocation for the year should be 63 billion shillings. Because we are in the third quarter, by now we should have received at least 75% of this money, which translates to just about 46 billion. To date, as of this date, no single amount has been received, despite all sorts of utterances that you may have heard elsewhere. So these false statements lead citizens to think that MPs have received money and they are sitting on it. We want to make it clear that we have not received it, and we urge the government to immediately release this entire amount of CDF allocation that we ought to have received. It is also important to note that by last year, through our speaker, the government gave commitment that CDF funds will have been fully released by 20th of December. And there was an official communication by our speaker to that effect. It is clear that they misled our speaker, they misled the National Assembly, and they misled the people, and that's unfortunate.
Kwingineko ni kuwa shamra shamra zimezidi kunoga katika sehemu tofauti kufuatia matokeo ya mwaka jana ya kidato cha 4 yaliyotangazwa na hapo jana na waziri wa elimu hapa nchini Ezekiel Machogu. Katika eneo la Thika, kaunti ya Kiambu, shule nyingi zimeongoza katika mstari wa mbele wa kufanya vyema katika mtihani wa kitaifa wa mwaka jana. Ingawa shule hizo ziko na changamoto kama vile msongamano wa wanafunzi shuleni, haswa katika shule ya wavulana ya Thika, lakini changamoto hiyo haikuwazuia wanafunzi kutoka shule hiyo kupata alama ya A. Mwandishi wetu Wariganguya anaarifu.
Hali ya kusherehekea matokeo ya mwaka jana ya kidato cha 4 yamezidi kunoga na ni baada ya Wizara ya Elimu nchini kutangaza matokeo ya mwaka jana. Hapa ni katika eneo la Thika, kaunti ya Kiambu, ambapo shule tofauti kama vile shule ya wavulana ya Thika pamoja na wasichana zikifanya vyema katika mtihani wa kitaifa wa mwaka wa 2023. Shule ya wavulana ya Thika ikiwa na watahiniwa zaidi ya 500 na waliopata alama ya A wakiwa wanafunzi 4, 28 wakipata alama ya A hasi. Nao wanafunzi wa shule ya wasichana ya Thika wakiboresha matokeo yao na kupata alama ya A kadhaa. Licha ya wanafunzi hawa kupita mtihani wa kitaifa, walipata changamoto ya msongamano shuleni. Wakizungumza wakati wa kusherehekea matokeo hayo, walimu wakuu wa shule ya wavulana ya Thika Julius Muraya pamoja na Faith Wawera walisema kuwa shule hizo zingefanya vyema zaidi kama si idadi kubwa ya wanafunzi waliosajiliwa mwaka wa 2020.
This is the first time Thika Girls Karibaribi has registered a plain A and also an A minus. We are very happy because we have registered results we have never registered previously, that is an A plain and an A minus, and we are very proud of the class. They have done our school proud. The school has quite a number of infrastructures because of the influx growth of the school or the sudden growth of the school. Last year, 2023, we had the girls who were sleeping in the dining hall. So currently, we have no dining hall because girls use the dining hall as a dormitory. We didn't have a body room because we had a class that was running in the body room. We had also a class that was running in the laboratory. We were lucky, we managed to put 3 new classrooms, which will be entered by the incoming Form 1s. But we still have a challenge because the Ministry of Education has given us a total of 480 girls. So we have planned for 6 rooms, but with that number already you can see they can't fit in the 6 rooms. So we need at least 2 extra classrooms. So the infrastructure has been a big challenge because of the 100% transition.
Wakitoa wito kwa serikali kuitikia kufanya ujenzi wa madarasa ili kusaidia wanafunzi kupita vyema zaidi. Kwa upande wao, wanafunzi waliongoza katika shule hizo wakiongozwa na Clinton Mugana na ambaye alipata alama ya A, naye Elizabeth Wangari wa shule ya wasichana ya Thika na ambaye alipata alama ya A hasi, walisema kuwa ni bidii waliotia kwenye masomo yao ili wawezesha kupita mtihani wao vyema.
I'm very happy because I've made my mom proud. I didn't expect this because sometimes I felt like maybe there were some challenges and feeling like maybe I won't make it, but I have made it and I'm very happy. I'd like to thank my teachers because they were very supportive even during the exam period.
I want to thank my family. I want to thank the Thika High School family. They have been so supportive. Every challenge that we came across while we were studying, we were able to communicate to the administration, and they will ensure that all our problems have been heard. They have been so supportive. All the programs they have set for us, they have always been encouraging us, telling us to believe in ourselves, and through that motivation, we are able to get this course that you've gotten here.
Waringa Nguya, Runinga ya GTN, saa moja.
Naam, na ni taarifa nzuri sana kutoka kaunti ya Kiambu. Tunasema kongole sana kwa wanafunzi wote na ambao waliweza kupita mtihani wa mwaka jana na wale wote na ambao vile vile waliweza kupokea matokeo yao, huku basi nikiwarai wanafunzi wengine na ambao wanazidi kurejelea katika hali yao ya masomo kuanzia hapo jana, wengine wakirejea siku ya leo na wengine siku ya kesho, basi na warai wazidi kujituma na angalau wazidi kufanya vyema katika sekta ya masomo. Kwingineko, kwenye taarifa ya huzuni ni kuwa watu 15 wamefariki na wengine 9 kujeruhiwa kufuatia ajali ya barabarani iliyotokea eneo la Twins Bridge, Mau Summit, County ya Nakuru. Ajali hiyo ilitokea saa 8 usiku, ilihusisha matatu na basi, kama mwandishi wetu wa habari anavyoarifu.
Saa 8 usiku wa kuamkia leo katika eneo la Twins Bridge, Mau Summit, kwenye barabara kuu ya Nakuru kuelekea Eldoret. Basi hili linalomilikiwa na kampuni ya Classic Kings lililokuwa linasafiri kutoka nchini DR Congo hadi mji wa Dar es Salaam, nchi jirani ya Tanzania, liligongana ana kwa ana na matatu iliyokuwa inasafiri kutoka Nairobi hadi Eldoret na kusababisha vifo vya watu 15, huku abiria wote kwenye matatu, miongoni mwao watoto na dereva wa matatu hilo, wakifariki papo hapo.
Lakini tumefika hapa, dereva alikuwa ametafuta
Overtake.
Kutake.
Overtake.
Alafu overtake, tumesikia tu gari imefa boom, imekonga ile gari ingine ilikuwa imekuja mbele, alafu akalalamika sema mutoke. Watu wakaanza kutafuta yeye na yeye akatoka wa kwanza.
And the driver of the bus lost control of the bus, and they had a head-on collision between the two buses. And out of that particular accident, I want to confirm that we have lost 15, we have confirmed we have lost 15 lives, 8 adults and 7 children.
Watu 38 ambao ni abiria wa basi hilo walinusurika na kupata majeraha madogo madogo, huku wengine 9 wakipokea matibabu katika hospitali ya Moro na kutoka hospitalini. Hata hivyo, dereva na taniboi wa basi hilo walitoweka baada ya ajali.
Kutoka Kampala tumefika Kenya, tulikuwa na mwendo mzuri. Alafu tumetoka Kenya tunaanza kukuya, jo mwendo imeanza kuwa ya mbio kama kawaida, kama Kenya vile wametembesha gari.
Ninaomba kwamba ile project ambayo ilikuwa imeanzishwa ya Rironi Mau Summit ianzie hapa Mau Summit ikienda Rironi, kwa sababu hapa Mau Summit imekuwa shida sana, imekuwa ikiua watu wengi sana.
Mabaki ya matatu na basi hilo yalipelekwa katika kituo cha polisi cha Mau Summit Kuresoi Kaskazini.
Tunatuma rambirambi zetu kwa familia zote na ambazo ziliweza kuwapoteza jamaa wao. Kusema kweli, watu 15 ni idadi kubwa sana ya watu ambao waliweza kupoteza mioyo yao. Kumbuka kwamba tulikuwa na taarifa kama hii hapo jana ambapo watu wasiopungua watatu vile vile waliweza kuiaga dunia kufuatia ajali ya barabara. Hivyo basi na warai madereva wote angalau wajichunge sana na wawe makini wakati wanatumia barabara zozote hapa nchini, huku nikirai basi ile idara ya KeNHA pamoja na idara zingine na ambazo huwa zinachunga barabara zetu pamoja na wale maafisa wa trafiki angalau wawe makini zaidi, wahakikisha kwamba gari zote pamoja na madereva wako katika hali shwari wanapozidi kuendesha gari ama magari katika barabara tofauti tofauti, huku tukiwatakia kuugua pole wale wote na ambao waliweza kubaki na majeraha. Taarifa hiyo inanipa nafasi ya kuweza kupunga unyo angalau niweze kupata funda la maji. Nikirejea nina taarifa chako, usitaki ondoka.
Kwĩgwatĩra Musa kũrĩra kwa Jethero Ro Andy Wawa featuring Elizabeth Nyambere tasikiza tuni ya thimũ yaku. Hihinya star 837 star 3260 hash ũkenagie arĩa marakũhũrĩra thimũ na rũgambi rũrũ.
Handũ ũngĩthomera gũkunya ngita, piano kana mĩgambo nĩyo vocals. Rehoboth School of Music maheanaga mathomo ma kĩrathi kĩa igũrũ mũno. Macerere Nyeri Town harĩa opposite Naivas Supermarket, kana waranĩrie nao kũhĩtũkĩra namba ciao cia thimũ 0715 031 506. Rehoboth School of Music, cama wa rwĩmbo nĩ inanda.
GTN TV, the home of gifts and talents, presents you with an opportunity to advertise your businesses, death and funeral announcements, wedding and dowry ceremonies, announcements for government meetings and those of other registered groups or organizations, and many more at affordable prices. For more information, you can visit our offices at GCTC Complex, former Othaya Teachers College, or call us on 0742 606 195 or 0721 706 504 or 0768 411 708. You can also send us an email via sales@gtntv.co.ke. GTN TV, the home of gifts.
Naam, karibu tena. Shilingi bilioni 10 zimetolewa kwa ajili ya kufadhili elimu ya wanafunzi kutoka jamii maskini katika maeneo bunge yote humu nchini. Hayo ni kwa mujibu wa kiongozi ambaye ni wa wengi katika bunge la kitaifa na ambaye vilevile ni mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah. Ichung'wah aliyasema hayo wakati wa kuzindua mpango wa kupeana fomu za ufadhili wa basari, huku akiahidi kutoa shilingi milioni 42 kwa wanafunzi maskini eneo bunge la Kikuyu, kaunti ya Kiambu.
Etagwo nyũmba mheshimiwa eta 3 and 4 kuma hau acio me form 4 nena thirĩ ũcio tũtirahe basarĩ okorwo nĩ form 2 3 na 4 haha tucoke twĩrĩgane.
Najua kumekuwa na porojo mingi, karo itaongezwa sababu capitation haiendi kwa shule. Sasa hata sio kukanusha, ni kusema sababu fedha zishaenda, hamna wasiwasi ya kuwa karo zitaenda juu sababu capitation ya mashule haijaenda. Nimekwambia shilingi bilioni 31 zaidi zishatumwa kwa mashule zetu zote za upili, zile shule za msingi na hata wale ambao wananufaika kwa special schools washapata pesa zao.
Bunge la kaunti ya Kirinyaga limeahidi kutenga fedha kwa ajili ya utambuzi wa vipaji, upatikanaji na maendeleo katika wadi zote katika kaunti hii. Na kama anavyoarifu mwandishi wetu wa habari Sinaida Chege, hii ilifichuliwa na spika wa bunge ya kaunti hii Muteti Murimi wakati wa hafla ya utambuzi wa vipaji katika shule ya upili ya Tebere iliyoandaliwa na mbunge wa Gathigiriri na bunge la kaunti hiyo Benson Ngahu.
Katika hafla ya utambuzi wa vipaji katika kaunti ya Kirinyaga, ambako ilifichuka kuwa bunge ya kaunti ya Kirinyaga imeahidi kutenga fedha kwa ajili ya utambuzi wa vipaji, upatikanaji na maendeleo katika wadi zote katika kaunti hii. Spika wa bunge ya kaunti hii Muteti Murimi akifichua haya amesema kuwa talanta siku hizi ni uwekezaji ambao ukisimamiwa vyema unaweza kuwa chanzo cha riziki kwa vijana wengi, huku akitoa changamoto kwa washiriki kukabiliana na kila kitu kwa hali nzuri ya akili na kufanya kazi kwa bidii ili kuwafikia malengo yao.
Kuelimisha our youth na vijana kuhusu madhara ya madawa za kulevya, pia kuweza kuidentify talanta, tuweze kuona venye hizo talanta zinaweza kuwasaidia kujimudu kimaishani. Mimi nataka kuhakikishia vijana wa Kirinyaga kwamba serikali ya kaunti ya Kirinyaga tutaweza kuweka pesa taslim ya kuweza kusaidia hii mambo kama hapa.
Na tuweze kuwatafutia kazi na tuweze kuwasaidia kujimudu kimaisha. Kwa vijana ni avoid mambo za drug, ni vijana wakuwe sober, sababu wao ndio wataweza kutushikilia hiyo miaka ijayo. Sisi of the challenges that you are facing in your families, in education, in your economic life, always approach everything with a positive mentality. You just have to believe and work hard. And us as a county government, tutapitisha miswada, tutaweka pesa kwa bajeti na tutafanya lolote lile to make sure that we improve the livelihood of our people.
Kwa upande wake, Daniel Mureithi ambaye ni kiongozi wa walio wengi katika bunge ya Kirinyaga aliwataka vijana wenye vipaji kujitokeza na kuchukua fursa zilizotolewa na serikali kuu na ile ya kaunti, huku akionya dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya.
Wanayouth wetu wote katika Kirinyaga County wenye wako na talent na wenye wako na vipawa tofauti tofauti wajitokeze, waendelee na practice, na county government tutashughulika na tuensure tumefanya budget na ya kufanyia wanayouth wote talent na talent show ya Kirinyaga County. Wanayouth wetu kwa jumla watulie, waache mambo ya kutumia pombe, madawa za kulevya na mambo ya betting. Juu hizo mambo ni zenyewe zinaleta shida kwa na youth. Juu wao wanafikiria especially wakienda kwa betting, wanaenda betting wakifikiria huko ndio pesa watapata pesa haraka, pesa inakuliwa, unakuta mpaka school fees. Mzazi anakupatia pesa ya school fees, unaenda unafanya betting, pesa inakuliwa, unajiua. Kwa hivyo mimi nawauliza wana youth wetu, tafadhali tafadhali tujiepushe na mambo yenye itaudhurumu afya zetu na maisha yetu.
Kulingana na mwandalizi wa hafla hii Benson Ngahu, na ambaye ni MCA wa wadi ya Gathigiriri, amesema kuwa kuanzishwa kwa hafla hii kando na zile za michezo ya kandanda ni kwamba inawaleta pamoja vijana mbalimbali.
Ama tuweze kuondoa ama kujulisha vijana wetu na wazazi wetu mambo ya ulevi, na tuwajulishe ulevi wa aina yoyote ile ni hatari kwa taifa yetu ya Kenya, pia kwa community ambayo tunaishi.
Kupitia vipawa vyetu kuhamasisha vijana kuhusu madawa ya kulevya.
Miongoni mwa maeneo yaliyoshughulikiwa wakati wa utafutaji wa vipaji ambayo yalivutia washiriki zaidi ya 300 ni vichekesho, sanaa, dansi, ushairi na uigizaji. Snyder Shege, GTN, saa 1.
Naam, taarifa nzuri sana na mwandishi wetu Sinaida Chege. Mambo kama haya vile vile yanafanya mtima wangu uweze kung'aa na kumeremeta zaidi, nikiona jinsi serikali imejitolea kuweza angalau kuwasaidia na kuwainua vijana wetu. Hivyo basi na rai serikali kutoka kaunti zote zizidi angalau kufanya vivyo hivyo, ndiposa vijana wetu waweze kuonyeshana vipaji na talanta zao. Nikikukumbusha kwamba vile vile hapa ni runinga ya GTN, ambapo vile vile tunasema hapa ni nyumbani kwa vipaji na talanta. Serikali imetangaza kuwa itaanza ujenzi wa mradi wa nyumba za bei nafuu 10,000 katika kaunti ya Kilifi. Kulingana na kamishina wa kaunti hiyo Josephat Biwott, ambaye alitoa taarifa kwa wanahabari baada ya kikao na maafisa wa kaunti, amesema maeneo manne yametengwa kwa ujenzi wa awamu ya kwanza katika eneo bunge la Kilifi Kaskazini, huku Saali katika eneo bunge la Malindi pia likitengewa ujenzi huu.
Kilifi County tuko na 11 proposed sites ya affordable housing. And then from this 11, leo tumekaa kama committee tume-identify 4 sites which by Tuesday next week tunaanza kuadvertise.
Kuna baadhi ya sehemu ambazo zilikuwa zimetambuliwa hapo nyuma na tumekuwa tukishirikiana na serikali ya kitaifa na wahusika wale technical officers kutayarisha kwamba ziwe tayari, lakini kidogo tukachelewa, ndio posa leo tumekuwa na mkutano huu muhimu kuweza kumaliza zile sehemu ambazo zilikuwa kidogo zimebakia nyuma ili kwamba mradi huu uweze kuanza.
Sisi kama wanajua kali ama mafundi wa jua kali hapa Kilifi Tumekwisha jipanga na tunangojea kwa hamu na gamu huu mradi, kwa maana mradi huu tumeongoja kwa muda mrefu ili ukaweze kutufaidisha hasa wale mafundi wetu wa jua kali. Kwa hivyo huu mradi kwetu sisi ni kana kwamba umechelewa, lakini tunashukuru kwa kikao cha leo kimetupatia.
Walimu wa shule ya sekondari msingi kutoka Kisii kwa mara ya kwanza mwaka huu wamefanya maandamano katika barabara kadhaa mjini humo kushinikiza serikali kutilia maanani matakwa yao kwa kuwaajiri kikamilifu kukabili changamoto wanazokumbana nazo kila uchao. Vilevile walimu hawa wamesema wataendelea na maandamano haya hadi wakati ule matakwa yao yatasikilizwa na kutiliwa maanani na serikali.
An intern teacher is a disoriented teacher. An intern teacher is a disturbed teacher. An intern teacher is a disrespected teacher. An intern teacher is a teacher working in very dilapidated conditions. An intern teacher is a ticking time bomb. These people behind here are going to explode very soon.
Cannot put people in internship, people who have been out since graduation in 2018, 2016, and you call that internship. We are asking the government of Kenya and the Teacher Service Commission to make sure that we are confirmed as soon as possible. Otherwise, we are not going back to class because we are demoralized.
I want everybody to rise up. I want the parents to rise up. I want everybody else in this country to rise up and say no, because we are killing the future generation. The amount of money they are paid, we went to Bomet here, Kericho.
Naam, na taarifa hiyo basi kutoka kaunti ya Kisii inanipa nafasi ya kukuja paruwanja na muhtasari wa runinga ya GTN saa moja, lakini siku zote kama ibada, kama ada, kama sheria, lazima niwatambue wanaozidi kusema nasi kwenye mitandao ya kijamii na haswa katika upande wa Facebook, manake naona arafa zinazidi kumiminika kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa GTN TV Kenya. Namuona jamaa anayejiita Onesmus Kamau anasema kwamba anatutazama, asante sana. Peter Ichura anasema yuko pamoja sana nasi. Peter Gitahi anasema tuko pamoja. Bishop Gitahi, asante sana. Huyo Bishop Gitahi ni rafiki yangu sana na vile vile ndiye naibu rais wa makanisa yote hapa nchini na hasa makanisa ya Baptist. Asante sana, wasalimu wote majamaa wako Bishop Peter Gitahi. Jadori Africa Marketers vile vile anasema kwamba following from Muthaiga Nairobi, asante sana, wasalimu wote wale wa kaunti nambari 47. Namuona sana Ivon Mwasa anasema Maega, asante sana. Huyu ni mwalimu rafiki yangu sana, anaitwa Ivon Mwasi. Vile vile Flora Telvin anasema kwamba anatutazama. Jadori Africa Marketers anasema kwamba reporter Victor Gathombe tunakupata sawa. Ni taarifa ambayo alituandalia nzuri sana Victor Gathombe. Merosa Shiro anasema vile vile anatutazama. Rubua Moses anasema yuko mitamboni. Good evening Mr. Munanu Makomi, we are getting you clear on Signet free to air TV channel GTN TV kaunti ya Nairobi. Bila shaka kaunti ya Nairobi tuko moja kwa moja kupitia Signet. Mureu GM Kings anasema tunde nikiwa hapa Nyahururu nagotea wase wote wa GTN TV watel good job. Asante sana Mureu GM Kings, anasema kwamba ni wasalimu wote wale tunafanya nao kazi hapa katika kampuni kubwa hii na runinga ambayo inazidi kutesa anga ya GTN. Anasema tunafanya kazi nzuri. Asante. Wahito Lucy unasema vile vile unatazama. Gitonga EG unasema watching from Nanyuki, wasalimu wote wa Nanyuki pale mwisho wa redi. Tamasha Tamasha watching live from Kiambu, asante sana. Martin Gichohi unasema live from Narumoru, so sad to the lost lives. Bila shaka asante sana, huyu ni rafiki yangu ambaye ni Kasisi Martin Gichohi. Asanida Chege anasema kwamba tuned in nikiwa Ndonyo, asante sana. Arap Kago unasema kwamba uko mitamboni ukuwa maeneo ya Othaya, asante sana. Ardha Mwangi unasema tuned in from Konyo, asante sana Ardha Mwangi, wasalimu wote kutoka maeneo ya Konyo. Vile vile katika ukurasa wangu watu wanazidi kusema nami, manake namuona binti kwa jina la Masi Mwangi anasema kwamba kazi safi sana kaka. Vile vile namuona kijana mwingine anajiita Mike Chege anasema kwamba yuko mitaboni zaidi. Kingsley kama unasema vile vile unanipokea. Kevo Mako unakuona unasema uko mitamboni. Vile vile MC Kirush unasema uko mitamboni kwa maeneo ya Kagere. Wairimu Wainaina unasema kwamba maeneo ya Gatondo uko mitamboni. Yuagale Wamboi unasema kuwa maeneo ya Kimbo, huko ni kaunti ya Kiambu, uko mitamboni zaidi. Shix Kapiesh unasema uko mitamboni.
Grace Nduta unasema unatupokea vizuri uko maeneo ya Nairobi. Faith Mwangi unasema kwamba eneo bunge la Kiharu kaunti ya Murang'a unatupokea. Joan Lexis vile vile na kuona sana. Charles Mugo vile vile unasema uko mitaboni. Ni baadhi ya watu na ambao wanazidi kusema nasi kwenye mitandao ya kijamii. Itimiapo mida ya saa 3 usiku utaungana na mwenzangu Senida Chege na muhtasari wetu wa runinga GTN, na haswa kwa lugha ya mama ni lugha ya Kikuyu. Mie nawe tutapatana papa hapa siku ya kesho mida hii ya saa 1 juu ya alama na muhtasari wetu wa runinga GTN saa 1 niweze kukufahamisha mambo yatakavyokuwa yakizidi kutukia katika pembe zote za ulimwengu na haswa katika runinga ipendayo, runinga ya GTN. Dhati ya shukrani kwako mpenzi mtazamaji kwa kuweza kutuaminia tukujuze mambo yanavyozidi kuibuka katika maeneo tofauti tofauti. Vile vile shukrani za dhati kwa waandishi wetu na ambao siku zote huwa wamekita kambi katika maeneo tofauti, wazidi kutufahamisha taarifa kadri zinapozidi kutukia. Shukrani vile vile kwa mwelekezaji wangu na ambaye vile vile ni mzalishaji wangu Peter Ichura. Shukrani za dhati kwake Flora Telvin, mpiga picha wangu Kenyan One, vile vile shukrani za dhati bila kumsahau Sandra na ambaye katika idara na katika sekta ya sauti anahakikisha kwamba imenyooka vizuri. Kwa hivyo nasema ni shukran za dhati. Siku zote kabla niondoke studioni lazima nikuache na dibaji la siku. Sikiza hii na sikiza kwa makini. Kwa wale wote na ambao wanapigana na sununa au depression, na watilia dua sana. Mwenyezi Mungu anayafahamu yote na ambayo unayapitia kwa sasa. Hivyo basi usijichukie, usijidunishe wala usijitoe uhai. Badala yake jipe motisha, jipe morali, jinyanyue, zidi kujituma, zidi kuomba, zidi kupiga dua, na naamini kwamba mambo yatatangamaa hivi karibuni. Salia na Mwenyezi Mungu, kumbuka kwamba inawezekana tukiwajibika. Langu jina ni Munanu Makumi. Alamsiki.